Na ndugu ni mbaya, kwa sababu ndugu hata siku moja hamtaondokana vizuri, ataondoka na maneno. Anasema nimekaa kwake, nimemwoshea vyombo, nimempikia, nimemfanyia hivi. At the end of the day alitarajia, sijui alitaka umjengee nyumba, sijui alitaka umfanyie nini. Sasa anasema nimeondoka kwake mikono mitupu. Kwa nini aondoke mikono mitupu? Kuna kitu alitarajia aondoke nacho. Ndugu ni wazuri, ila ndugu ni wabaya. Heri lawama kuliko fadhia. Yeah. Kwa sababu hata Labani amekaa na mtoto wa dada yake Yakobo, lakini Labani alikuwa mzurushi kabisa. Jamaa lilivyokwenda mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa anakimbia vita, alikaa kwa Labani, akawa anachunga kondoo, anachunga mang'ombe. Na kwa kuwa Yakobo alikuwa mbarikiwa, hero, ng'ombe, mbuzi, kondoo, paka na kuku kwa Labani vilizaliana kama mende. Siku ya siku jamaa anauliza, hana chake. Jamaa anauliza, mimi nataka nioe binti yako. Akamwambia huwezi kuoa hivi hivi, lazima ulipe mahari. Akaambia ulipe mahari gani tena? Kwani kwako mimi si nimefanya kazi? Akamwambia hamna kitu umefanya mzee, tunaanza upya. Anaambia mzee, tunaanza upya. Akapiga miaka 7. Alivyopiga miaka 7, akamwambia nipe sasa mke wangu. Akapewa asichokitaka. Akapewa asichokitaka. Hizo ni ila za adui. Adui wana tabia ya kutubadilishia vitu, kutupa ambavyo hatukutaka, hatukuvistahili, hatukutakiwa, ndio vile vya kwetu. Vipo ambavyo tulipaswa kupewa. Jamaa anakuja kugundua amejua amepewa magengeza. Anarudi tena anapiga miaka mingine 7. Kwa hiyo ndiye anasema mimi kwako umenibadilishia mshahara wangu mara 10.